Mtazamaji, kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ni leo siku ya Jumaa, ni siku ya Jumamosi, tunaelekea Jumapili tarehe 15 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2025.
Mosi tunaamkia Jumapili.
Kutoka katika uwanja wa Taifa, kama unavyoona ni maandalizi kabambe haya, ambapo niko na mkongwe huyu ni Jafari Abdurahmani, mzee wa mti mkuu. Una nini cha kutuambia kutoka uwanja wa Taifa?
Bwana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Nikueleze tu kwamba haya ndio yale mashindano makubwa, tarehe yake imefika, ni kesho. Yaani usiku huu tukilalalala saa 10 shapu ikiwezekana, Mtanzania uwe ushafika hapa. Ni uwanja wote utarindima huu, watu watajaa sana. We unakosaje bro? Lakini niseme tu kwamba kama unavyojua Al Hikma Foundation maandalizi yao huwa angalia, ile ndio sehemu maalum ya wale washiriki wetu ambao na majaji watakaa pale kwa ajili ya kuwapanga na kuwapa mitihani yao.
Huku naonyesha na libanda ili banda.
Lakini kama haitoshi, niseme hivi, huu ni usiku na saizi ni usiku, tushaswali tarawehe, tuko hapa mashehe na watu wote wa Al-Hikma na wadau mbalimbali, maandalizi yanaendelea.
Tayari. Tayari.
Niseme insha Allah, ikiwezekana saa 10 ya usiku, 12 mapema uwanja huo ushafurika huu.
Waambiwa ukimaliza kuswali alfajiri tu.
Yaani ukishaswali mwanangu, ushapiga daku lako mjomba, hata kama uko Morogoro, kuna treni siku hizi mapema.
Kaweka nani treni?
Mama Samia Suluhu Hassan mjomba, mambo laini siku hizi. Watu wa Morogoro nasema hivi, watu wa Morogoro, Waluguru wenzangu mjomba, yani ikiwezekana alfajiri hapa mjomba, hakuna mchezo yani. Jioni nyumbani, milima ndio kwenda kulala, hakuna shida mjomba.
Jafari Abdurahmani, mwenye kuchelewa kesho unamwambiaje?
Fupi, mtu akichelewa pakukaa huna, utaishia nje baba. Cha msingi wai vitu unavyoviona viti hivi vyote hivi vitakaliwa na watu kesho, hapatoshi kwa Mkapa. Sema inshallah.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji, ni mimi Saim Gwao ambaye nipo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni maandalizi ambapo mahema ya kimataifa yanatengenezwa kwa ajili ya jambo hili linalotarajiwa, linalosubiriwa ni dunia nzima. Zaidi ya mwezi wa pili, viongozi mbalimbali wamekuwa wakipublicity katika mitandao ya kijamii. Mgeni rasmi kesho ni Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Hassan, Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Waziri Mkuu pamoja na Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko. Uwanja wote huu unatarajiwa kujaa saa 1 kamili asubuhi. Jitahidi uwe ushawahi, unaweza kukaa nje au uwanja wa pili.